Mimi naitwa Edita Clemence Ilungu. Hili tukio nimelipokea kwa machungu. Nilikuwa kazini hospitali, nafanya kazi hospitali, mimi ni nesi. So wakati niko kazini nikawa natoka kwenda kunywa chai, ndio mama yake mlezi na huyu marehemu akawa amefika kama vile amebaha, ana picha mkononi, akawa anaomba msaada tumsaidie, labda tumeisha muona huyo mtoto wake Johnson. Hasa kwa kuwa nilikuwa naenda kazini anaongea na manesi wengine, niliposikia hivyo nikarudi. Kaambia kuna nini? Akaanza kuniambia mwanangu amepotea tangu tarehe 12 saa 11. Kaambia amepotea katika mazingira yapi? Sasa tukaanza kumhoji pale, sasa ndo akawa anatuambia. Nikasikia machungu mimi kama mzazi. Nikaanza sasa kushikana na yule mama. Nikamwambia basi twende wapi? Twende sehemu mbalimbali, labda alipata ajali, kwa sababu aliniambia alikuwa anaenda kushona nguo ya shule. Akatoka na kijana kaka yake sana na huyu mama mlezi. Akaenda, alipofika pale sentani Buhalahala akamshusha ili aende kwa mafundi cherehani kupeleka nguo. Sasa huyu akaendelea na bajaji, huyu akashuka pale. Sasa baadaye ndio akawa amenani sasa akurudi nyumbani, kafika saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, kabidi wakimbie polisi. Huyu ameenda wapi? Mbona sio kawaida yake kwenda polisi? Wakamwambia si watu tunafanya kazi yetu masaa 24, usubiri yafike masaa 24 labda atakuja. Sasa walipomaliza hayo masaa akaenda polisi, ndio wakaanza sasa kufanya utaratibu wa kwanza kwenda mara makanisani mara wapi. Sasa nikamwambia labda alipata nini ajali wakati anarudi nyumbani. Nikaenda mochwari. Kwenda mochwari nikakuta wale wahudumu wa mochwari, nikawaeleza hilo swala. Kwanza nikamwambia omba ujasiri kwa akili zako wewe ufanyeje? Uwezi. Tukaenda naye mochwari, wale wahudumu wa pale mochwari nikawaeleza swala hili, nikawaonyesha na picha, wakasema mtu wa hivi hatuna. Nikaenda odi namba 8 kwa sababu odi namba 8 ndio kuna wale majeruhi hatujamkuta. Nikaenda odi namba 3 kwa sababu odi namba 3 ni odi ya wanaume, hakuwepo. Nikamwambia sasa twende emergency. Tukaenda emergency kwa sababu wagonjwa wanapofika kama ana shida kubwa huwa hawaanzii kwetu kule OPD, wao wanaanzia emergency. Mule emergency tu wakanani wakasema hatujampokea mtu wa hivi. Jioni niko pale kanisani, tulikuwa tunapamba kwa ajili ya Burabo. Nikaenda kununua nani haya mapambo yalipungua, nikaenda kuchukua ribbon. Nafika pale kwenye duka, yule dada alikuwa amefunga duka. Akasema dada nifungue tena, nikamwambia nisaidie kwanza, naingia night hapa nimechelewa. Akasema mimi mwenyewe nakimbia kwenda nyumbani, kuna wakina mama kuja kununua ribbon hapa. Wakasema kuna mtoto alikuwa amepotea, wamemkuta amekatwa mara mguu, sijui amenyofolewa na macho, sijui na sehemu za siri. Nikashika kichwa nikamwambia wewe dada usinitanie asije akawa Johnson. Nikamwambia sehemu gani? Akasema sehemu za Buhara. Nikasema tena huyu mama aliniambia kwamba anaishi huku. Nikamwambia usiniambie. Au kusema ni wa kiume au wa kike? Akasema hamna. Wametoka hapa wanakimbia hata riboni hawakuchukua. Ndio nikakimbia huzuni kwa naingia kazini. Kufika kazini nafika tu wananiambia Edita, yule mtoto wako amefanyaje? Amefariki, wamemleta hapa, ameletwa na gari la polisi. Nilikimbia chumbani nikasema, Mungu uko wapi? Mbona umetuacha? Watoto wetu wanauawa kikatili. Nikasema huyo mtoto alikuwa katika kipindi gani? Nikalia sana kama vile nimefiwa na mwanangu, lakini wakati nalia nikasikia kama Roho wa Mungu ananiambia hivi, kilichotesa ni mwili, lakini roho Mungu ameipokea. Mpaka sasa hivi yuko hapa, tunaangalia picha, huwezi kumwaga Johnson. Nilichukua funguo nikaenda mochwari, nikasema nimuone Johnson, japo nilimwangalia kwenye picha, lakini nilipofungua pale mochwari nilikuta amewekwa kwenye mfuko. Niliumia sana, nilisema neno moja, nikasema Mungu mlaze mahali pema peponi, roho yake uipokee tu, huyu ni malaika, alikuwa hajatenda dhambi. Naamini nyinyi mko kazini na mna watoto, mnao ndugu jamaa na marafiki. Kikubwa zaidi, kila mtu kwa imani yake, tuombee dunia nzima, si Geita. Japokuwa Geita mimi naona ni kama hayo manyanyaso au ukatili umezidi sana. Rais wetu na uongozi wake wote, ili swala Mama Samia, kuna kipindi fulani lilitokea sana likashamili sana, lakini baadaye likawa kama huo ukatili unaenda kupungua, lakini sasa hivi ni kama umeibuka kwa upya tena kwa nguvu. Sasa sijui kuna nini hapa katikati. Ndio hata nilikuwa natafakari namuuliza Mungu, Mungu umeamua kunyamaza au umetuacha? Kikubwa zaidi ndugu zangu, serikali iliangalia hili tena kwa macho Sio kwa macho ya kibinadamu, kwa macho ya ndani. Tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni. Mungu afanye kazi yake, asituache tunateseka wakina mama, tunaumia. Yule mtoto alikuwa ana mama, ana baba yake, lakini ni jinsi gani huyu mtoto uweze ukajua mpaka kufikia umauti unamkuta amepata mateso gani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.